Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na aliyekuwa mke wa Haji Manara wa kwanza kabisa yule, yani huyu ni yule mke mkubwa kabisa ambaye pia ameshaachana na Haji Manara. Sasa hivi yeye yuko busy na maisha yake na nini, yuko busy kufuatilia michongo yake na nini. So huyu mwanamke pia ameweza na yeye bwana kuona kile ambacho kinaendelea, na kwa namna moja au nyingine watu wanasema pia kwamba huyu mwanamke pia na mengi pia ya kuzungumza kuhusiana na Haji Manara, kwa sababu yeye ndo wa kwanza kabisa kuondoka kwa Haji. So inavyoonekana ni kwamba ana mengi pia. Niliona kipindi fulani hivi Mange Kimambi anasema huyu mwanamke bwana kuna vitu ambavyo vilikuwa ni nyume ya tukasemaje hapo, kuna vitu ambavyo vilikuwa nyume ya maadili ya Kitanzania Haji Manara alikuwa anavitaka kutoka kwa huyu mwanamke, so ndio maana akashindwa. Mara ya kwanza alienda nyumbani, lakini nyumbani wakamkataa, wakamwambia bwana, rudi kwenye ndoa yako. Kwa amerudi, so ikabidi mara ya pili akakimbilia kwa dada yake. Alipofika kwa dada yake akamuelezea kila kitu, na dada yake ndo akakomaa sasa na huyu mwanamke kwamba bwana, mimi nitakulinda, nitakutetea, hautarudi tena katika hiyo ndoa. Unaona bwana. Kwa hiyo lakini pia kuna vingi ambavyo huyu mwanamke pia anasema, inasemekana kwamba alikuwa anasema Haji Manara ni mtu mwenye gubu, anapiga sana wanawake, ni mtu ambaye anapenda sana kusujudiwa. Ni mtu ambaye yani hata ukiwa naye hauenjoy kwa sababu ni mtu ambaye yani muda wote anataka kusujudiwa sujudiwa sana, ni mtu wa mabavu mabavu sana. Unaona bwana. Sasa huyu baada ya kuona pia Rushaynah kuweza kushindwa kuendeleza ndoa yake kwa Haji Manara, huyu mwanamke bwana amekuja kupitia akaunti yake Instagram akaandika kwamba ilikuwa ni jana usiku, akasema kwamba have a good night my people, kwani kuna habari gani huko? Alafu akaweka emoji ya kucheka sana, anasema have a good night my people, kwani kuna habari gani huko? Hehe, anaulizia waja wamwambie kwani kuna habari gani huko. Hapa naona huyu ni mzee Yusufu akaja kuweka emoji ya moto kwamba huku bwana mambo yashawaka, mambo yasharibika, mambo yashaiva, watu sasa hivi hawa ndoa zimevunjika. Unaona bwana. So anasema kwani kuna habari gani huko? Lakini habari iliyopo labda tukujuze ni kwamba bwana mume wako wewe NAHEEDA mume wako mambo ni mabaya huko. Mume wako anatoa vitisho tu kwa mke mdogo, anasema
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa Wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na ita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuanza kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulilofanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.